Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kuiweka nywele nzuri, kuwa salama na yenye kupendeza zaidi, kuzuia kukatika, kwa wenye nywele nyepesi kuwa nzito, kwa wenye nywele nzito kufanya kuwa laini. Mambo yote tunafanya katika channel yetu hii Amina Nasibu. Naelekeza kila kitu kinakuwa vizuri na unakifanya ukiwa nyumbani kwa gharama ndogo sana. Siku hii ya leo tutakuwa na vitu vichache sana ambavyo tunaweza kuifanya nywele yetu kuwa nzuri na yenye kupendeza. Hii ni kwa ajili kwa wale watu wenye nywele laini wanahitaji kuwa na nywele ngumu kidogo. Kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho siku hii ya leo ni baking soda kama hii. Watu wengi tunaifahamu ni baking soda, inaitwa bicarbonate of soda, lakini watu wengi tunashazoea kuita bicarbonate baking soda. Pia tutakuwa na mafuta ya castor oil. Haya mafuta yanasaidia kujaza nywele, pia kuifanya nywele yako kuwa nyeusi. Pia tutakuwa na asali mbichi kama hii. Kitu kingine ambacho kitakusaidia zaidi ni kuwa na bakuli, pia kijiko kwa ajili ya kuchanganyia mchanganyiko wetu. Nitaenda kuonyesha jinsi ya kuchanganya mchanganyiko wetu siku hii ya leo na jinsi ya kufanya ukiwa nyumbani. Pia nitaelekeza jinsi ya kupaka ukiwa nyumbani usipate tabu. Tunaweka kijiko kimoja cha baking soda kama hivi. Tunaweka kwenye bakuli letu. Inategemeana na nywele, lakini mimi kwa kuwa naonyesha mfano wa jinsi wa kufanya, unaweza ukaweka kijiko kimoja, lakini inategemeana na nywele za mtu. Kuna mtu mwingine ana nywele nyingi. Pia unatakiwa kuchukua mafuta ya castor oil kama haya, unaweka vijiko viwili vya castor oil kama hivi. Ya pili. Pia unatakiwa kuweka na asali mbichi kwenye mchanganyiko wako huo. Asali pia mbichi unaweka vijiko viwili. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana mchanganyiko wetu utakavyokuwa. Lakini sasa ngoja tuchanganye tuone jinsi unavyokuwa mzito. Hivi vijiko viwili nimeweka kwa sababu mimi nimeweka kijiko kimoja kwenye mchanganyiko wangu huu ambao nautengeneza siku hii ya leo. Lakini kwa wewe mwenye nywele unaizifahamu nywele zako nyepesi au ni nzito nyingi sana au ni chache, unaweka kulingana na mchanganyiko wako. Kama nywele ni nyingi, unaweka vijiko vitatu vya asali. Kama nywele pia ni nyingi, unaweka vijiko vitatu vya mafuta ya castor oil. Kama nywele pia ni nyingi, unaweka vijiko viwili vya baking soda. Lakini mimi nimeweka kimoja kwa sababu ni sample tu, natoa jinsi ya mchanganyiko utakavyokuwa. Unaona mchanganyiko wetu jinsi ulivyokuwa, ni mchanganyiko ambao umekuwa ni mzito. Huu mchanganyiko umeshikana na asali. Asali inafanya nywele zako zinakuwa zinajaa sana pindi unapokuwa unatumia asali kwenye nywele yako. Unaona mchanganyiko ulivyokuwa ni mzito? Yaani hii ni steaming tosha ambayo ukiweka kwenye nywele yako, hata kama uwe na nywele kipupwe kiasi gani, lazima nywele ikubali. Jinsi ya kupaka mchanganyiko huu: chukua mchanganyiko wako kwenye kidole kama hivi, ama mikono yote hivi, unachukua, unapekua nywele yako unaikata. Kwa kuwa mimi nimesuka, nitaonyesha jinsi ya kufanya. Unachukua mchanganyiko wako kama huu. Umeona jinsi unavyokuwa ni mzito, ni steaming tosha ukiwa nyumbani. Haina haja ya kwenda saluni. Nywele ni nyumbani, nywele ni kuitunza. Ukishamaliza mchanganyiko wako kupaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, chukua kofia yako ya plastiki kama hii. Vaa kofia yako ya plastiki ndani ya dakika 48 au dakika 40. Ni kadri jinsi nywele yako itakavyopata joto kupitia hii kofia. Hii kofia ina joto sana. Yaani ipo kama vile umeingia kwenye dryer. Zunguka nayo nyumbani. Baada ya hapo nywele yako ikishapata joto, chukua shampoo yako, osha nywele yako kwa shampoo. Baada ya hapo chukua kitaulo kisafi ama nguo yoyote safi, futa nywele yako kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha nywele zako zimekauka ndipo upitishe kitana. Ukipitisha kitana ama chanuo nywele yako haijakauka, unafanya nywele yako inakatika bila wewe kujua. Fanya steaming hii kwa wiki mara mbili, kwa wiki mara tatu, sio mbaya. Baada ya hapo kaa tena ndani ya wiki mbili ndipo ufanye steaming hii tena, kama nywele yako itakuwa imependeza kwa kupitia steaming hii. Fanya steaming ambayo inaendana na nywele yako, usifanye steaming ambayo ikakufanyia kukukatia nywele. Baada ya hapo maliza, chana nywele yako ama ifunge mabutu vizuri inyooke. Ukishamaliza Basi fanya yako ya kufanya. Kama ni saluni, nenda kaiseti nywele yako vizuri, itakuwa imeshajaa na kuwa nzuri yenye kupendeza. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Tuonane kipindi kinachofuata. Bye.